Mambo vipi wadau? Karibuni tena kwenye programu yetu. Nimekutana na swali katika page yetu ya YouTube na mdau wetu amesema kwamba yeye ni mjamzito, ana wiki 8 na kwa bahati mbaya ameona kwamba anaona damu zinatoka ukeni, kisha ikastop after 2 days, ikarudi tena na maumivu ya tumbo. Sasa anauliza je, tatizo linaweza kuwa ni nini? Kwa hiyo mdau wangu nimemjibu, lakini nimeona kwamba nimemjibu very short. Nimeona kwamba maelezo inabidi yawe marefu kidogo, kwa sababu naamini kwamba kuna watu ambao wamekuwa na changamoto kama hii, na nimeona ni vyema sasa niweke katika maelezo marefu. Kwa hiyo kikubwa cha msingi ni kwamba mwanamke yote ambaye anakuwa anaona damu kipindi cha ujauzito, kwanza tunasema kwamba ni dalili ambayo sio nzuri, lakini inategemea. Kuna watu ambao katika ili miezi ya kwanza ya mimba, mwezi wa kwanza au wiki 6, 7, 8 pale, mara nyingi unaweza kujikuta kwamba unatoka spot au discharge za brown ambazo mara nyingi hizi zinaashiria ni kwamba labda mimba inaendelea kujipachika vizuri ndani ya mfuko wa uzazi au kuta za ndani za mfuko wa uzazi. Kwa hiyo mimba hii inapoendelea kujipachika, basi unaweza kujiona kidogo ile reaction ya ukuta ndani ya mfuko wa uzazi, basi kuna hizo discharge za brown. Lakini sasa mara nyingi tunasema kwamba hii discharge za brown zinaweza zikatoka kwa muda fulani, labda pro inaweza kuwa siku 2 3, then ikaacha. Na tunasema kwamba hii hali inapoendelea, then unaweza kujikuta mimba ndio ikaishia pabaya, kwamba mimba inaweza ikatoka. Kwa hiyo kikubwa cha msingi, mara nyingi tunashauri mwanamke anapokuwa anapata changamoto kama hii asiichukulie poa, kwanza aende hospitali ili aweze kuonana na daktari, na baada ya hapo aweze kuambiwa au kufanya uchunguzi na kuweza kujua shida ni nini. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba kama nilivyosema, sababu ya kwanza inaweza ikawa ni kawaida, lakini kuna vinginevyo ambavyo vinaweza kusababisha mtu apate kuona damu zinatoka. Mfano kama kwa kuna changamoto ya hormones, ambazo mara nyingi hormones ambazo tunapenda kuziangalia sana kiuwepesi ni hormones ambayo inaitwa progesterone na beta HCG pamoja na estrogen. Maana hizi ni hormones ambazo awali kabisa zinazalishwa na mfuko wa mayai, tunaita ovaries, hizi hormones za estrogen na progesterone. Lakini baadaye sasa unaweza kujikuta kwamba zalio linapokuwa kubwa, linapofika wiki 13, basi linaanza kutengeneza homoni zake zenyewe. Kwa hiyo inaweza sasa kusustain, inaweza sasa mimba kuendelea kukua vizuri. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa kwamba ni moja ambayo inaweza kuchangia kusababisha mtu akaona damu zinatoka. Na homoni zitapoenda kuchekiwa zikaonekana kwamba ziko chini, dawa zake zipo. Kuna sindano za beta HCG, kuna dawa vidonge vya estrogen, kuna vidonge vya progesterone. Kwa hiyo mtu utapewa, basi baada ya hapo maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini kingine ni kwamba kuna watu ambao wanaona damu labda amesex na mwenzi wake. Kwa hiyo unaweza kujikuta labda it was a rough sex au sex ya kawaida, lakini bahati mbaya akaona damu. Kwa hiyo situation kama hiyo mara nyingi tunaambia kwamba watu inabidi wa abstain, wahakikishe kwamba wanakaa bila kwanza kushiriki kwa muda fulani, wiki moja, wiki mbili, kuweza kuona situation ikoje. Baada hapo ndio tunaweza kumwambia unaweza kwenda kidogo kidogo na kuweza kuona kama damu itatoka au itatoka. Kwa hiyo kama damu haitatoka inamaanisha kwamba unaweza kuendelea na activity kama kawaida, lakini kama damu itatoka tena inamaanisha inabidi uache kabisa kushiriki mpaka pale utakapoweza kujifungua. Lakini issue nyingine ni kwamba mwanamke anaweza kawa ana changamoto, mfano kama infection kwenye shingo ya uzazi. Anapokuwa na infection kwenye shingo ya uzazi ni ngumu kuitambua. Kwa hiyo mtu akiwa na infection tu kwenye shingo ya uzazi, basi unaweza kujikuta kwamba anaweza kuona hizi spotting, bleed ambazo zinatoka kidogo kidogo. Kwa hiyo mara nyingi unasema kwamba unapoenda hospitali utafanyiwa kitu kinaitwa speculum. Nia ya kufanyiwa speculum au wengine wanaita mdomo wa bata. Kwa hiyo mdomo wa bata unaangalia shingo ya uzazi moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni rahisi sana na haina maumivu kama watu wanavyosema mtaani, na ni kipimo cha msingi sana pale mwanamke anapokuwa na hali hii ya kutoka damu ukeni, kwa sababu unaweza kuona kama kuna infection kwenye kuta za uke, unaweza kuona kama kuna infection kwenye shingo ya uzazi yenyewe. Pia inaweza kuonyesha kama shingo ya uzazi iko wazi, kwa sababu shingo ya uzazi ikishakuwa wazi inamaanisha kwamba ujauzito wako inawezekana kwa kiwango kikubwa Ukatoka, kwa sababu tunasema inaweza kuwa tayari una inevitable abortion. Kwa hiyo kufanyiwa hiyo speculum ni kipimo cha msingi sana. Na jambo jingine ni kwamba unapokuwa umefika hospitali ni lazima pia uweze kutoa historia nzuri mimba zilizopita, kwa sababu inawezekana labda hii sio mimba yako ya kwanza na mimba zilizopita pia umepitia situation hii hii. Inamaanisha kwamba dokta anaweza akachukua historia nzuri zaidi kutoka kwako na akakupa vitu vya kufanya ili uweze kuhakikisha kwamba mara hii una enda vizuri na mimba yako iweze kufika hadi mwisho. Sasa mdau wetu akaendelea kusema kwamba je, damu ikiwa inazidi kuteremka kuna uwezekano wa ukuaji wa mtoto? Sasa issue ni hivi, kuna watu ambao wao wanaweza kuona damu toka mwanzo wa mimba mpaka mwisho wa mimba na mimba bado inakuwa vizuri, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kawa na zalio, yani mimba yake lile zalio liko chini, linaita placenta previa. Kwa hiyo kama zalio liko chini, inamaanisha kwamba huyu ni mwanamke ambaye atakuwa anapata spotting za damu bila kuwa na maumivu ya tumbo. Lakini ukiangalia mdau wetu ni kwamba amekuwa ana maumivu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuona damu wakati una kuona damu huku unapata maumivu na kutoka damu huku hupati maumivu. Kwa hiyo kama hupati maumivu, mara nyingi tunaweza kusema kwamba mimba yako inaweza kasevika, lakini kama una maumivu, mimba yako iko hatarini zaidi kutoka. Sasa kama una maumivu na tukajua chanzo cha maumivu ni nini, basi ni rahisi sana kuweza kukutibu na mwisho wa siku mimba ikaendelea kama kawaida. Kwa hiyo issue ni kwamba nataka nitie moyo kwamba unaweza kujikuta kwamba unaona damu lakini bado mimba ikakua vizuri na ikaweza kufika miezi 9. Kwa hiyo kikubwa cha msingi, hakikisha kwamba unafika hospitali, unaonana na daktari ambaye yeye amebobea kwenye masuala ya uzazi ili kuhakikisha kwamba anakupa msaada unaohitaji kwa kipindi hicho. Nafikiri nimeeleweka. Kama sijaeleweka, basi niulizeni maswali zaidi. Asanteni sana.